بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، تردي فقرة نيوما. قوله وما سوى ذلك فسنن أفعال، zisizokuwa hizo arkan na wajibat ni sunna za vitendo, na zisizokuwa sunna za maneno ni sunna za vitendo. Mithla kauni al-asabi'i madmumatan mabsutatan mustaqbilan biha al-qibla 'inda al-ihrami war-ruku'i war-raf'i minhu. Katika sunna hizo za vitendo ni kuwa vidole ni vyenye kukusanywa hali ya kukunjuliwa na hali ya kuvielekeza qibla wakati wa ihram, wakati wa takbiratul ihram na wakati wa kurukuu na kuinuka katika kurukuu. Wa hatuhuma aqiba dhalik, pia na kuviteremsha hivyo vidole baada ya hivyo, baada ya kuhirimia vidole vile vinateremshwa, kadhalika baada rukuu na baada rafi minhu. Wa qabdhu al-yamini ala ku'i shimal, katika sunna za vitendo na kushika mkono wa kulia, kuu ya shimal. Kuu ni hiki cha mkono wa kushoto. Qabdhu al-yamini ala ku'i shimal wa ja'aluhuma tahta surratihi, na kujalia vitanga hivyo viwili chini ya kitovu chake. Tumesema hii imekuja hadithi dhaifu ya kuweka chini ya kitovu, sawa ni kuweka juu ya kifua mikono wakati ule wa kusimama. Wanadharu ila mawdhi'i sujudihi, pia katika sunna za vitendo kuangalia mahali pa kusujudi kwake wakati wa kusimama, wakati wa kurukuu. Watafriquhu baina qadamaihi fi qiyamihi, na kufarikisha baina ya miguu yake katika kusimama kwake. Mtu anaposimama miguu haishikanishi, anaitawanya ile miguu, lakini bila kuipanua sana. Wa murawahatuhu bainahuma, murawaha ndiyo hiyo kufarikisha na kuipanua baina ya hiyo miguu miwili wakati anaposimama. Wa tartilu alqiraa, pia katika sunna za vitendo kufanya tartil qiraa, kusoma kwa utulivu. Watakhfifu lilimam, na kukhafifisha imamu asirefushe sala. Wa kaunu alula atwala min athaniya, na kuwa rakaa ya mwanzo ni ndefu zaidi kuliko ya pili. Wa qabdhu rukbatayhi biyadayhi mufarrajatai alasabi'i fi rukuu, na kushika magoti yake kwa mikono yake hali ya kutawanya vidole katika rukuu. Katika rukuu mtu anashika magoti yakiinama na vidole asivikusanye, anavitawanya. Wa maddu dhahrihi mustawiyan, pia na kunyoosha mgongo wake mustawiyan, hali ya kuwa sawa. Katika rukuu hivi vidole vinashika hivi, magoti vinashika hivi, wengine wanashika hivi hivi, wengine wanashika magoti hivi, yani kwa dole gumba na hiki wanashika hivi magoti, sio hivi, ni kwamba ni sawa sawa, vidole hivi vinakuwa mbele hivi, vinashika hivi huku vimepanuliwa. Wa maddu dhahrihi mustawiyan, na kunyoosha mgongo wake hali ya kuwa sawa, hali ya kuwa sawa ule mgongo hapindishi. Waja'alu ra'sihi hiyalahu, na kujalia kichwa chake mukabala wa ule mgongo, yani sawa sawa, kile kichwa kiwe sawa na mgongo, asiinamishe kichwa chake wala asikiinue kichwa chake. Wa wad'u rukbatayhi qabla yadayhi fi sujudihi, na kuweka magoti yake kabla ya mikono yake katika sujudi yake. Wa raf'u yadayhi qablahuma fil qiyam, na kuinua mikono yake kabla ya magoti katika kusimama. Anaposimama anainua mikono kabla ya magoti. Watamkinu jabhatihi wa anfihi min al-ardi, Na kumakinisha paji lake la uso na pua yake katika ardhi wakati wa kusujudu. Jabha, paji la uso na pua avimakinishe katika ardhi. Wa mujafatu adudaihi an jambaihi, na bali adud ile masazi yake ya mkono kuziepusha na mbavu zake, asishikanishe mbavu na hizo adudaihi. Wa batnihi an fakhidhaihi, pia kuweka mbali lake na mapaja yake wakati ya kisujudu. Wa fakhidhaihi an saqaihi, na kuweka mbali mapaja yake na miguu yake. Wa iqamatu qadamaihi, na kusimamisha miguu yake. Wa ja'alu butuni asabi'ihima ila al-ardi mufarraqa, na kujalia ndani za vidole vyao, ndani za vidole vya miguu vijaliwe kwenye ardhi hali ya kutawanishwa vile vidole vya miguu. Wa wad'u yadayhi hadhwa mankibaihi, na kuweka mikono yake mukabala wa mabega yake. Mabsutata al-asabi'i, hali ya kukunjuliwa vidole. Idha sajada, akisujudu, vidole vinakunjuliwa lakini bila kuvitawanya katika sujudu. Tunasema watawjihu asabi yadayhi madhmuma ila alqibla, kuelekeza vidole vya mikono yake hali ya kukusanywa na kuvielekeza qibla vidole vya mikono wakati anaposujudu. Wa mubasharatu almusalli biyadayhi wa jabhatihi, mubashara kushikanisha mwenye kusali kwa mikono yake na paji lake la uso, yani mubashara katika ardhi, kuweka katika ardhi mikono na paji la uso, viungo vyote vile saba vya kusujudia. Wa qiyamuhu ila rakaa ala suduri qadamaihi, na kusimama kwake kwenda katika rakaa nyingine kwa ncha za vidole vya miguu yake. Mu'tamidan biyadaihi ala fakhidhaihi, hali ya kutegemea kwa mikono yake juu ya mapaja yake wakati wa kuinuka. Waliftirashu fil julusi baina satain, katika sunna za vitendo ni kikao cha iftirash katika kukaa baina ya sijda mbili. Wa fi tashahudi alawwal, pia katika tashahudi ya kwanza kikao kile cha iftirash. Watawarruku fi thani, katika sunna za vitendo ni tawarruk katika tashahudi ya pili, kikao cha tawarruk kile cha kukalia makalio ya upande wa kushoto. Wa wad'u yadaihi ala fakhidhaihi, na kuweka mikono yake juu ya mapaja yake. Mabsutataini, hali ya kukunjuliwa. Madhmumatail asabi, hali ya kukusanywa vidole. Mustaqbilan biha alqibla, hali ya kuelekezwa qibla. Baina sajdataini, baina ya zile sijda mbili. Wa fi tashahud, pia katika tashahud mikono hiyo iwe juu ya mapaja. Wa qabdhu alkhinsari walbinsari min alyumna, na kushika khinsar kidole hiki kidogo, walbinsar na kidole kinachofuatia cha mkono wa kulia. Wa tahliqu ibhamiha ma'al wusta, na kufanya tahliq ya kidole chake gumba cha pamoja na cha katikati, ndio tahliq. Wal ishara bisababatiha, na kuashiria kwa hiki sababa, yani musabiha, kidole hiki cha kuashiria katika tashahud. Waliltifatu yaminan wa shimalan fi taslimihi, na kuzungusha uso wake upande wa kulia na wa kushoto wakati wa kutoa salamu. Wa tafdhilu shimali ala alyamini fil iltifat, na kufadhilisha upande wa kushoto kuliko katika kuzunguka baada ya kutoa salamu. Yaqul Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, taqaddama dhikru almustahabbat alfi'liyya walistidlalu alayha
Fil jumla fi mawadhi'iha fi sifati sala. Imetangulia kutajwa sunna hizi za vitendo na pia dalili za sunna hizo kwa jumla katika sehemu zake katika sifatu sala. Imetangulia kuelezewa hizo sunna za vitendo. Walam aqif ala dalilin sarihin fi tafdhili shimali ala alyamini fi liltifati fi salam. Sheikh anasema sijaona dalili sahihi ya kufadhilisha upande wa kushoto kuliko wa kulia katika kuzunguka Fi salam, katika kutoa salamu, hakuna dalili ya hilo. Hii tena fi salam, katika salamu, ina maana hapa alikusudia salamu hii. Wa tafdhilu shimali ala alyamin fi liltifat, kufadhilisha upande wa kushoto kuliko wa kulia katika kuzungusha uso katika salamu. Sheikh hapa Muhammad Abdul Wahhab anakusudia katika salam, ndio maana Sheikh Al-Abbad anasema walam aqif ala dalilin sarihin fi tafdhili shimali ala al-yamin fi liltifati fi salam, sijapata dalili sahihi ya kufadhilisha upande wa kushoto kuliko wa kulia katika kuzungusha uso katika salamu. Waqad taqaddama inda dhikri salam hadithu Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu fi liltifati yaminan hatta yura bayadu khaddihi wa shimalan kadhalik. Imetangulia ilipotajwa wakati wa salam kutajwa hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kuzungusha uso upande wa kulia mpaka ionekane au uonekane weupe wa hii khadi yake, na kushoto hivyo hivyo. Lakini hakuna dalili ya kwamba inafadhilishwa upande wa kushoto kuliko wa kulia katika kutoa salama, hakuna dalili. Wataqaddama hadithu Sa'id ibn Abi Waqqas bilafdhi kuntu ara Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yusallimu an yaminihi wa an yasarihi hatta ara bayadha khaddihi, nilikuwa nikimuona Mtume wa Allah sallam akitoa salamu upande wake wa kulia na upande wake wa kushoto mpaka naona weupe wa khaddi yake. Walaysa sarihan biikhtisasi shimali biruyati bayadhi alkhaddi, hadithi hiyo haiko wazi, haikuweka wazi kuhusu upande wa kushoto kuonekana huo weupe wa khaddi yake. Unifahamu? Kama ndivyo alivyokusudia Sheikh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab kwamba upande wa kushoto ndiyo mtu azungushe sana uso wake ili ionekane hii khadi yake ya kushoto. Ndio maana asema watafdhilu shimali al yamini fi iltifat, lakini asema hadithi hiyo haikuweka wazi hivyo, ni kwamba pande zote mbili mtu anapozungusha uso wakati wa salam uonekane weupe wa hii khadi yake. Inaitwa nini kwa Kiswahili? Shavu ni hili bwana. Hii. Chiki ni kizungu, tunasema Kiswahili. Sijui inaitwa Tayib. Qala fahuwa muhtamilun bi an yakuna raji'an ila al-yamini wash-shimal. Hii inawezekana kwamba hii inarejea upande wa kulia na wa kushoto, pande zote mbili ionekane hii khadi, si upande wa kushoto peke yake. Wa hadithu Abdullah ibn Mas'ud fihi at-tasrihu bitasawihima fi dhalik. Hadithi hii Abdullah ibn Mas'ud inaweka wazi kuwa sawa katika upande wa kulia na wa kushoto, pande zote mbili mtu azungushe uso mpaka ionekane hii khadi yake, zote mbili za upande wa kulia na wa kushoto. Wa hadithu al-murawaha baina al-qadamayn fi al-qiyam rawahu an-Nasa'i an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu wa fi sanadihi inqita'un lianna Aba Ubaida lam yasma' min abihi
Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Asema hadithi ya murawaha, kutegemea, ile kutegemea wakati wa kusimama, baina alqadamaini fi alqiyami. Hadithi hiyo ameipokea al-Imam an-Nasa'i an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, katika sanadi yake kuna inqita, lianna Aba Ubaida hajamsikia baba yake Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Walmurawaha baina alqadamain al-i'timadu ala ihdahuma, kutegemea upande, yani mguu mmoja wao, kutegemea ala ihdahuma, kutegemea mguu mmoja katika miwili. Thumma li'timadu ala al-ukhra litastariha al-ula, kisha kutegemea mwingine ili huu wa mwanzo upumzike. Ndio murawaha sema, yani ile Kutegemea kwa mfano mguu wa kushoto wakati mtu amesimama au mguu wa kulia wakati mtu amesimama, ndiyo murawaha. Sasa hii hadithi yake ina inqita, sio sahihi, sio sahihi eh? Wahakadha walqiyamu yakunu bili'timadi alayhima jami'an, kusimama inakuwa ni kwa kutegemea miguu yote miwili, sio kutegemea upande mmoja alafu upande mwingine. Mmenielewa? Katika kusimama mtu anategemea miguu yote miwili sawa kwa sawa, sio kutegemea upande mmoja alafu akapumzika upande huu wakati wa kusimama huo. Hii ndiyo kuonesha usawa wa manhaji hii ya salaf, manhaji hii ya ahlisunna wal jamaa. Sio kwamba jambo akilisema shekhe ni hivyo hivyo hata kama amekosea. Hapana. Wale masufi shekhe wao akiandika hivi tu basi ni hivi hivi, wewe uweze ukasema shekhe hapa ameteleza, hii hadithi ni dhaifu. Hapana, maadamu ameandika ni hivyo hivyo, sio hivyo. Manhaji ya sunna wal jamaa, shekhe yoyote akikosea aya anaambiwa hapa amekosea, anafanyiwa hapa usahihi. Kwa jambo la kushika mikono chini ya kitovu, hadithi yake ni dhaifu. Jambo hilo la murawa hakutegemea upande mmoja, hadithi yake ni dhaifu, kama alivyoelezea Sheikh rahimahullah, hafidhahullah Sheikh Al-Abbad. Kadhalika kufadhilisha upande wa kushoto kuliko wa kulia katika kuzungusha uso pia sio sahihi. Unaona, hii ndiyo manhaj sahihi ya Ahli-Sunna wal Jamaa. Qawluhu wa amma sujudu sahwi faqala Ahmadu yuhfadhu fihi 'ani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam khamsatu ashya. Ama sujudu ya kusahau, anasema Alimamu Ahmad, huhifadhiwa kutokana na Mtume sallam mambo matano. Sallama min ithnataini fasajada, Mtume alitoa salamu kwa rakaa mbili akasujudu sujudu sahwi. Sala ya rakaa nne, alipofika rakaa ya pili akasahau akatoa salamu, halafu fasajada lisahwi, akasujudu sijda mbili za kusahau. Wasallama min thalathin, pia Mtume alitoa salamu kwa rakaa tatu kwa kusahau, fasajada, akasujudu sujudu sahwi. Wa fi ziyada, pia katika kuzidisha kitu pia kuna sujudu sahwi. Wan nuqsan, na kupunguza kitu katika sala pia kuna sujudu sahwi. Waqama min thintaini falam yatashahad, Mtume alisimama kwa rakaa mbili na hajasoma tashahudi ya mwanzo, pia akafanya nini? Sujudu sahwi. Qala al-Khattabi al-mu'tamadu alayhi 'inda ahli al-ilmi hadhihi al-ahadith al-khamsa, linalotegemewa kwa ahli al-ilmi ni hizi hadithi tano, yani haditha Ibn Mas'ud wa Abi Sa'id wa Abi Huraira wa Ibn Buhaina. Hadithi mbili za Ibn Mas'ud zinazoelezea Mtume kwamba alisahau akasujudu sujudu sahwi, na hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri na hadithi ya Abi Huraira na Ibn Buhaina. Qala al-hadith al-khamsa al-mu'tamadu 'alayha 'inda ahli al-ilmi allati ashara ilayha al-Khattabi fi kitabihi Maalim as-Sunan. Hadithi hizi tano zinazotegemewa kwa ahlul ilmi ambazo aliziashiria al-Imam al-Khattabi katika kitabu chake Maalim as-Sunan al-Mujallad al-Awwal safha 38 ba'da al-200. Al-awwal, hadithi ya kwanza, hadithu Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam salla adh-dhuhra khamsan. Mtume sallam alisali salatu dhuhri rakaa tano kwa kusahau. Faqila lahu, akaulizwa, azida fi salah, je, imezidishwa sala hii? Labda umepewa wahi salatu dhuhri ni rakaa tano. Faqala wama dhaka, kwa nini hilo, mbona mwaniuliza hivyo? Qala sallaita khamsan, akamwambia usahabi umesali rakaa tano. Fasajada sajdataini ba'da ma sallama, Mtume akasujudu sijda mbili za kusahau baada ya kutoa salamu. Baada ya kutoa salamu akasujudu sijda mbili za kusahau, kisha akatoa salamu tena. Hii ziada akizidisha mtu ni kwamba anatoa salamu mara mbili, anatoa salamu halafu ndio anasujudu sijda mbili, halafu anatoa salamu mara ya pili.
Kwa Mtume alizidisha akafanya hiyo sujudu sahwi, sijda mbili za kusahau baada ya kutoa salamu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wal hadithu fihi ziyadatu rak'a, hadithi hii inakuzidisha rakaa. Wasujudu liziyada baada salam, sujudu sahwi kwa sababu ya kuzidisha ni baada ya salamu. Kuzidisha chochote, si kuzidisha rakaa, kuzidisha chochote ni baada salam, hiyo sujudu sahwi. Athani, hadithi ya pili, hadithu Ibn Mas'ud alladhi rawahu Ibrahim an Alqama anhu qala صلى النبي صلى الله عليه وسلم قال إبراهيم لا أدري زاد أو نقص. Alisali Mtume صلى الله عليه وسلم, asema huyu Ibrahim rawi alhadith, sijui alizidisha au alipunguza. Falamma sallama, alipotoa salamu, qila lahu, akaambiwa ya Rasul Allah, ahadatha fi salati shay'un, je limetokea jambo lolote katika sala? Qala wama dhak, Mtume akauliza ni lipi hilo? Qalu sallaita kadha wa kadha, umesali kadha wa kadha. Fathanna rijlahu, Mtume akapindisha mguu wake. Wastaqbala alqibla, akaelekea qibla. Wasajada sajdataini, akasujudu sijda mbili za kusahau. Thumma sallama, kisha akatoa salamu. Falamma aqbala alaina biwajhi, alipotuelekea kwa uso wake, qala innahu law hadatha fi salati shay'un lanabba'tukum bihi, hakika lau lingetokea lolote katika sala ningekufahamisheni jambo hilo. Walakin innama ana basharun mithlukum ansa kama tansaun, lakini mimi ni mtu kama nyinyi nasahau kama mnavyosahau. Fa idha nasitu fadhakkiruni, nikisahau nikumbusheni. Masahaba hawakuwa wakimkumbusha wakiona labda ni wahi ameshukushiwa ndio akafanya jambo hilo, lakini Mtume akawaambia kwamba innama ana basharun mithlukum ansa kama tansaun fa idha nasitu fadhakkiruni, mimi ni kama nyinyi nasahau kama mnavyosahau, nikisahau nikumbusheni. Kuna kijana mmoja simjui nani, kijana mmoja simjui nani, niliswalisha kama sikosei salatul Eid, sikumbuki ni mwaka gani, nikasahau takbiratul Eid rakaa moja, nikasahau takbiratul Eid rakaa moja, nikaendelea mpaka nikamaliza swala. Sasa ikapita kama siku moja hivi, kuna kijana akanipigia simu, mbona umeacha umesahau zile takbira zaidi, mbona umesahau mbona umesahau takbira zaidi? Nawaambia Mtume alisahau rakaa. Mimi si nimesahau takbira, Mtume alisahau rakaa akazidisha rakaa moja. Sasa mimi na Mtume nani aula? Kuna watu wengine bwana, kusahau pia mtu ulizo. La hawla. Kwa hiyo Mtume anasema walakin innama ana basharu mithlukum ansa kama tansaun fa idha nasitu fadhakkiruni, nikisahau nikumbusheni. Wa idha shakka ahadukum fi salatihi falyataharra as-sawaba falyutimma alayhi thumma yusallim thumma yasjudu sajdataini, akitia shaka mmoja wenu katika sala yake, falyataharra as-sawaba, akusudie na ajitahidi kufanya usawa, falyutimma alayhi, akamilishe hiyo sala, thumma yusallim, kisha atoe salamu, thumma yasjudu sajdataini, kisha sujudu sijda mbili za kusahau. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa hizi ni sababu za kusahau, za sujudu sahwi, ima kusahau au kutia shaka. Kutia shaka pia ni moja katika sababu za sujudu sahwi. Alhadith rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wal maana annahu idha shakka fi raka, maana yake ni kwamba mtu akitia shaka katika rakaa, hal hiya thania au thalitha, je ni rakaa ya pili au ni ya tatu? Fataharra sawaba, akajitahidi ule usawa, wa ghalaba ala dhannihi annaha thalitha, ikaghilibu katika dhana yake kwamba ile ni ya tatu. I'tabaraha thalitha, ataizingatia ni ya tatu. Wa atamma salatahu binaan ala dhalik, atakamilisha sala yake Kwa kuzingatia kwamba ni hiyo yuko sawa rakaa ya tatu. Thumma sajada lisahwi ba'da salam, kisha atasujudu kwa ajili ya kusahau baada ya kutoa salamu. Hii ni hukumu ya kutia shaka katika rakaa. Sasa ikighilibu katika dhana yake kwamba ni kweli ni ya tatu, yani dhana yake ina nguvu kwamba hii ni rakaa ya tatu, hapo ataizingatia ni ya tatu, halafu akamilishe sala yake, kisha atasujudu kwa ile shaka. Lakini akitia shaka kwamba ni ya tatu ni ya pili, sasa hapo hana uhakika, hapo ataifanya hiyo ni ya pili. Athalithu, hadithi ya tatu, hadithi wa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha shakka ahadukum fi salatihi, mmoja wenu akitia shaka katika sala yake, falam yadri kam salla, hajui amesali rakaa ngapi, thalathan am arba'an, rakaa tatu au nne, falyatrahi shakka waliyabin ala mastaiqana, atupilie mbali hiyo shaka na azingatie ule uyakini na uhakika. Uhakika ni rakaa tatu. Akitia shaka hivyo ni ya tatu au ni ya nne au ni ya pili au ni ya tatu, uhakika ni kwamba ni ya pili, ndio waliyabin ala mastaiqana. Thumma yasjudu sajdataini qabla an yusallim, kisha sujudu sijda mbili kabla ya kutoa salamu. Fa in kana salla khamsan, akiwa amesali tano, shafa'na lahu salatahu, hizi sala hizi rakaa zitamuombea shafaa hiyo sala yake. Wa in kana salla itmaman li arba'in kanata targhiman lishaitan, akiwa amesali kwa kukamilisha zile nne, anakuwa hiyo zile sujudu sahwi ni za kumuudhi yule shaitani. Na kishaitani ndiye anayemfanya hivyo, akamtia tashwishi, akasahau hivyo. Kwa hiyo ile sujudu sahwi inakuwa ni targhima lishaitan, kumuudhi shaitani ambaye ndiyo sababu ya kusahau kwake huyo mwenye kusali. Rawahu Muslim. Walmaana annahu idha shakka fi rak'atin hal hiya thalitha au rabi'a, maana ni kwamba mtu akitia shaka katika rakaa hiyo ni rakaa ya tatu au ni ya nne, walam yaghlib ala dhannihi annaha rabi'a, haikushinda katika dhana yake kwamba ni rakaa ya nne, yani dhana yake haina nguvu kwamba ni rakaa ya nne, fa innahu yabni ala alyaqin wa huwa alaqallu, hapo atazingatia ile uhakika. Uhakika ni ile idadi chache ambapo ni rakaa ya tatu. Wayati birabia, kisha ataleta rakaa ya nne. Wayasjudu qabla salam, atasujudu kabla ya kutoa salamu. Hii ya kutia shaka atasujudu qabla salam. Arabi, hadithi ya nne, hadithi wa Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala inna ahadakum idha qama yusalli jaa ash-shaytanu falabbasa alayhi hatta la yadri kam salla. Mtume anasema mmoja wenu, yakulu sallallahu alayhi wasallam, mmoja wenu akisimama akisali huja sheitani, sheitani anakuja, falabbasa alayhi, anamtatiza, hatta la yadri kam salla, mpaka hajui amesali rakaa ngapi. Ni sheitani huyo. Fa idha wajada dhalika ahadukum falyasjud sajdataini wa huwa jalis, akipata mmoja wenu hivyo na sujudu sijda mbili na hali amekaa. Hii ni hadithi nyingine inayothibitisha sujudu sahwi, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wali Abi Hurairah hadithun akhar fi sahwi, Abu Hurairah ana hadithi nyingine katika kusahau, qala salla lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salata al-asri, alitusalisha mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam salatu al-asri, fasallama fi rak'ataini, mtume sallam akatoa salamu kwa rakaa mbili. Faqama dhul yadaini, akasimama dhul yadaini, mmoja katika masahaba anayejulikana kwa dhul yadaini, mikono yake ilikuwa ni mirefu kidogo. Faqama dhul yadaini, akasimama dhul yadaini, faqala aqusirati salatu ya Rasulallah am nasita, je, sala hii imepunguzwa ya Rasulallah, imepunguzwa sala hii imekuwa ni rakaa mbili Au umesahau? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu dhalika lam yakun, yote hayo hayakuwepo, swala haikupunguzwa wala sijasahau. Faqala qad kana ba'dhu dhalika ya Rasulullah, limetokea baadhi ya hiyo ya Rasulullah, aidha umesahau au imepunguzwa. Faaqbala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala nnas, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaelekea watu kama kuuliza. Faqala asadaqa dhul yadain, amesema kweli dhul yadain kwamba mimi nimesahau? Faqalu na'am ya Rasulullah, masahaba akasema ndiyo ya Rasulullah. Faatamma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma baqiya min as-salah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakamilisha zile rakaa zilizobakia mbili katika sala. Thumma sajada sajdataini wa huwa jalisun ba'da taslim, kisha akasujudu sijda mbili na huku amekaa baada ya kutoa salamu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wal lafdhu lahu. Sawa. Qala warak'atani al-akhiratani min as-salati ata bihima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam falam yahsul fiha naqsun. Hizo rakaa mbili za mwisho za sala Mtume alizileta, Mtume sallam alizileta, haikupatikana upungufu, alizikamilisha. Wa inna ma zida fiha taslimun fi wasatiha, isipokuwa ilizidishwa kutoa salamu katikati yake. Fasajada lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ba'da salam, ndipo Mtume sallam akasujudu baada ya kutoa salamu. Tumeelewa hapa kwa nini Mtume alisujudu baada salam na alipunguza hizi rakaa? Anasema hizi rakaa alizikamilisha, haikupatikana upungufu. Ziada imetokea kwa ile salamu aliyoitoa baada ya rakaa mbili, ndiyo ziada. Kwa ndio maana akasujudu sijda mbili za kusahau baada salam. الخامس حديث عبد الله بن بحينة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بهم الظهر. حديث عبد الله بن بحينة رضي الله عنه ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasalisha salatu dhuhur masahaba, faqama fi rak'atayn al-ulayayn lam yajlis, akasimama katika rakaa mbili za mwanzo, hakukaa kwa ajili ya tashahudi ile ya mwanzo. Faqama an-nasu ma'ahu, watu wakasimama pamoja naye masahaba, hatta idha qadha salata, mpaka alipomaliza sala. Wantadhara an-nasu taslimahu, watu wakingojea kutoa salamu kwake. Kabbara wa huwa jalis, alileta takbir na huku amekaa. Fasajada sajdataini qabla an yusallima, akasujudu sijda mbili za kusahau kabla ya kutoa salamu. Thumma sallama, kisha akatoa salamu. Hapa alipunguza Hapa alipunguza tashahudi ya kwanza alisahau, ndipo akasujudu sijda mbili kabla ya kutoa salamu, kisha akatoa salamu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. قال الشيخ حفظه الله: والذي حصل في هذه الصلاة نقص التشهد الأول والجلوس له. Lililopatikana katika sala hii ni upungufu wa tashahudi ile ya mwanzo na kukaa kwa ajili ya tashahudi hiyo, yote ilitokea upungufu kwa hayo mawili. Waqad sajada lahu ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam qabla salam, kwa hiyo alisujudia Mtume sallam kabla ya kutoa salamu kwa sababu ni upungufu. وذكر النووي في المجموع أن الأحاديث الصحيحة التي تدور عليها أحكام سجود السهو ستة. الإمام النووي katika Majmuu amesema kwamba hadithi zilizo sahihi zinazozungukia hukumu za sujudu sahwi ni sita. Wa hiya al-ahadithu al-khamsa allati taqaddamat, hizo ni hadithi tano zilizotangulia. Illa annahu lam yadhkur hadith ibn Mas'ud fi ziyadati rak'atin khamisa, isipokuwa al-Imam an-Nawawi hajataja hadithi Ibn Mas'ud katika kuzidisha rakaa ya tano. Wa dhakara hadithai Abi Huraira, akataja hadithi mbili za Abi Huraira. Wasadisu indahu hadithu Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu, hadithi ya sita kwake ni hadithi ya Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu, wa huwa bimaana hadithi Abi Sa'id almutaqaddim.
Hadithi hiyo ya Abdurrahman ibn Mas'ud iko katika maana ya hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri iliyotangulia. Kwa hiyo ndio maana amesema ni sita, lakini kwa sababu hii ina maana hii hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri, kwa hiyo ndio maana hapa Sheikh akasema ni tano, ile ya kutia shaka. Akhrajahu at-Tirmidhi wa Ibn Majah. والوجوه التي ذكرها الشيخ رحمه الله عن الإمام أحمد، njia alizozitaja الشيخ رحمه الله Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah kutokana na Imam Ahmad. Al-awwal wa huwa salamu min athnataini, ni kutoa salamu kwa rakaa mbili badala ya kutoa salamu baada ya rakaa nne. Jaa fi hadithi Abi Huraira. Wathani aziyada, ni kuzidisha rakaa. Waqad jaa fi hadithi Ibn Mas'ud. Wathalith warrabi an-naqsu walqiyamu min athintaini, walqiyamu min athintaini walam yatashahad, upungufu na kusimama kwa rakaa mbili na hajasoma tashahudi ya mwanzo, hajakaa. Qad jaa fi hadithi Abdullah ibn Buhaina. Wal khamis as-salamu min thalath, aya tano, hadithi ya tano ni kutoa salamu kwa rakaa tatu. Waqad jaa fi hadithi Imran ibn Husayn radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam salla al-asra fasallama fi thalath rak'at. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisali salatu al-asri akatoa salamu kwa rakaa tatu. Thumma dakhala manzilahu, kisha akaingia nyumbani kwake. Faqama ilayhi rajulun yuqalu lahu al-Khirbaq wa kana fi yadayhi tulun, akasimama mtu mmoja anaitwa al-Khirbaq na alikuwa katika mikono yake kuna urefu, ndio huu dhul yadaini. Faqala ya Rasul Allah, fadhakara sani'ahu, akataja kile kitendo chake. Wa kharaja ghadbanu yajurru ridaahu hatta intaha ila nnas, Mtume akatoka hali ya kukasirika, anakokota nguo yake, ridaa yake ile ya juu, mpaka akafika kwa watu. Faqala asadaqa hadha, je, huu dhul yadaini amesema kweli? Qalu na'am. Fasalla rak'atan, Mtume akasali rakaa moja ile. Thumma sallama, kisha akatoa salamu. Thumma sajada sajdataini, kisha akasujudu sijda mbili. Thumma sallama, kisha akatoa salamu. Rawahu Muslimun. Warasulu sallallahu alaihi wasallam ata birrak'ati albaqiya, Mtume akaileta ile rakaa iliyobakia. Waqad zada tasliman qablaha, alizidisha salamu kabla yake. Fasajada lahu sallallahu alaihi wasallam ba'da salam wa sallama ba'dahu, ndio maana akasujudu sallallahu alaihi wasallam baada ya kutoa salamu na akatoa salamu tena baada yake. Sawa, sababu alizidisha salamu. Unzur masail al-Imam Ahmad biriwayati ibnihi Salih wa masail al-Imam Ahmad wa Ishaq ibn Rahawayhi biriwayati al-Kawsaj wal-Mughni li Ibn Qudama المجلد الثاني صفحة 403. والله ورسوله أعلم.